Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante mambo.
Poa, shikamoo dada.
Bye.
Hello.
Ah, shwari.
Vipi? Niambie.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Okay.
Ko. Dulane.
Baby. Mbona siku hizi umenona nini? Sije kaa kuna watu wananiibia.
Hapana mpenzi, wasiwasi wako tu.
Mm. Se. Sema sawa. Na enjoy sana kukuwa na wewe. Pia mtoto jicho jicho. Mm. Ah, sema uswazi. Hivi maliza wai hapa tuende chumbani.
Twende baba, nitamaliza huko huko chumbani.
Kweli.
Twende tu.
Hapo. Sikiza hivi.
Twende baba.
Violet, ni muda mrefu sasa umekuja nyumbani kwangu na hutaki kurudi nyumbani kwangu kwa nini?
Hivi kaka, haujui mimi na wewe tushatengana? Au tushapeana talaka? Hata iweje mimi nirudi kwa yule mwanaume eh?
Lakini Violet, tambua kwamba yule ni mume wako.
Yaani sijui hata nikuelewesheje wewe kaka. Alafu kuna kitu kimoja sikielewi hata kutoka kwako. Hivi unashinda kukaa upande wangu mimi, unakaa upande wa yule mwanaume?
Violet, wewe ni mjinga. Mimi na kwangu na kwako. Kwa hiyo tuamua hapa hivi, rudi kwa mume wako.
Mimi kwa mume wangu sirudi, nishaachana naye. Hata na wewe kaka uniwie hapa hapa, sitoki. Na wewe ndo kakangu, ni lazima nikae hapa hapa. Siwezi kurudi hata mara moja. Kwa vitu alivyonifanyia, siwezi. Yaani hapa ndo nimefika. Nimefika kabisa. Kwa masuala kuniambia nirudi kule, kwa kweli unajisumbua.
Violet, nasema utaondoka kwangu.
Kaka, mimi kwa kweli hapa sitoki na siondoki kabisa, niache nikae kwa amani.
Oho, kuna nini tena hapa?
Mama, si kaka huyu anataka kunisumbua tu mimi hapa. Yaani sitaki kabisa kwa amani.
Hivi wewe hujui kwamba huyu ni ndugu yako?
Mama, ndugu yangu? Yaani ndugu yangu ambaye hajiongezi. Kwa ajili ya pumbafu wake na ndio mtoto wake ateseka.
Kaka, naomba mwanao kabisa usio unamzungumzia. Kwa sababu mazungumzo yangu mimi na wewe hayahusiani na mwanangu. Naomba tuheshimiane kwa hilo. Nadhani umenielewa vizuri tu.
Jamani. Mbona hadi mnafika kiwango cha kutukana na wajinga? Mimi nimeshawaambia kwamba nyie ni ndugu, baba mmoja, mama mmoja, na mimi ndo mama yenu. Nashangaa kila siku marumbano. Ha? Kafuka. Elewa huyu ni dada yako. Hata kama ukimnyanyasa ufanye nini, ataenda wapi? Ha? Mnavyofika mnatukanana hadi huko nje watu wanatuelewaje sasa humu ndani? Naombeni muelewane jamani. Ah.
Kwanza naona nikiendelea kukaa hapa nachanganya tu akili. Kwanza nimeshamvurugia na siku. Wewe Violet wewe.
Mwanangu Violet. Kwani mnakaa mnarumbana? Yaani kila siku ni kutukanana, kila siku ni kugombezana. Kwani hamuelewani? Kwani kisa nini? Ha? Mimi siwaelewi kabisa wewe na kaka yako.
Mama, kwa kweli kaka anakuwa msumbufu sana kwangu. Labda hajui kilichonitoa kwa yule mwanaume ni nini. Kiukweli nimepitia mambo magumu sana kwa yule mwanaume. Kwanza mpaka mimi nimeshindwa kukaa kule nikaamua kuja hapa. Ujue ni mambo magumu niliyoyapitia, nimeshindwa kuvumilia kabisa. Kwa kaka simuelewi kabisa. Anashindwa kukaa upande wangu mimi mdogo wake, anakaa upande wa yule shemeji yake. Yaani nashindwa nifanye nini? Afu yule mwanaume alinisaliti mama mbele ya macho yangu. Nashuhudia, na sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Sasa mimi nitarudije kwa huyo mshenzi kama huyo kweli mama? Kwa kweli mimi siwezi kabisa kurudi kwa yule mwanaume. Siwezi.
Alikusaliti? Lakini mwanangu, hilo sio kosa gumu sana la kusema kwamba eti hadi uachike usahau mume wako. Alafu acha kumuita mume wako mshenzi.
Huyo ndio baba wa mtoto wako na hayupo mwingine. Angalia mume wako anavyotusaidia asubuhi na jioni. Angalia anavyomwezesha kaka yako. Naomba urudi kwa mume wako. Acheni kuwa mnagombezana gombezana hapa. Na wala usimuone, yani usimuone mbaya kaka yako. Anakushauri kitu kilicho bora sana. Anakutakia maisha mazuri. Naomba urudi kwa mume wako.
Mama, na uko upande wa kaka bila kusimama upande wangu mimi mwanao, ila haina shida sana. Mimi ninachoomba kwako tu mama, unisaidie umshauri kaka anipe angalau wiki 2, mimi nitajipanga, nitatoka hapa. Afu mama, mimi mali za yule baba na manyumba yake na magari yake na kutusaidia hapa ndani, mimi hivyo havinihusu. Nitapambana mimi kama mimi. Nakuomba tu kwa hilo nisaidie, mwambie kaka anipe angalau wiki 2 nijipange humu ndani, nitaondoka, nitamwacha yuko huru na nyumba yake.
Hapo umeongea la maana mwanangu. Ngoja mimi nikaongee na kaka yako nisikie ataniambiaje. Najua tu atanikubalia. Haya, ngoja niende.
Haya
Alafu angalia hizo mboga zisiungue.
basi sawa.
Huyu Violet naona sasa anataka kuniharibia michongo yangu. Nisipomuondoa hapa taishije mimi? Hapa lazima Violet aondoke nyumbani, kwa maana shemeji ninavyomjua
Kafuka mwanangu, mbona unaongea peke yako?
mama, kusema kweli Violet ananichanganya sana kichwa.
Naona mwanangu, lakini maneno unayomwambia mdogo wako sio mabaya sana. Lakini mimi kinachoniumiza ni ambao pale mnapoongea unamwambia kwa kumkaripia. Na isitoshe bado ana mawazo sasa hivi ya kuachika. Eh? Yaani hadi mimi nafikiria sijui nifanyeje. Mnajua mimi ndo nawategemea nyinyi. Lakini nashangaa mnavyoumana asubuhi na jioni.
Mama, mimi mama nimekuambia Violet simtaki nyumbani kwangu. Alafu mama, unajua mimi mama napitia mambo mangapi? Na mama akienda hivi mama Violet, mimi mama nitamfunga. Simtaki. Okay, sawa. Kwa vile mama ni wewe, nakuheshimu sana. Mimi nampa mama wiki moja. Wiki moja, wiki moja mama ikiisha, Violet simtaki nyumbani kwangu.
Na maana wewe hiyo wiki moja unaweza kuwa umejiandaa kila kitu umemaliza.
Mimi mama nimeshamaliza.
Kwa nini wewe una nguvu sana wewe? Kafuka. Kafuka kabisa ameacha kunielewa. Yaani hapa nikina waketu nene bakuni boraka na pressure tuone. Nakweta kinehe. Taka nachato wakunererwa nimba natotewaga Mungu ali.
Ah, dogo vipi?
Safi, shikamoo kaka.
Marahaba, kwema.
Kwema, za huko tokako.
Naona uko busy sana na mtandao.
Nakwambia niko hapa, nipo mtandaoni.
Ah?
Nipo mtandaoni.
Nimechoka balaa.
Maana leo umechafuka chafuka, yani hata ueleweki umetoka wapi.
Ah, mishemishe harakati.
Za huko tokako.
Ah, poa tu, vipi hapo umefika kweli?
Ah, leo sijaingia jikoni, nilikuwa na mampango nafanya mtandaoni.
Mimi nilijua tu.
Ah, wewe kaka naye wewe ni mvivu wa kuingia jikoni. Sitende.
Kama si ndo mkubwa ninge jikoni vipi dada yako kwanza yuko wapi?
Dadangu kaenda dukani.
Hey, yote mpo hapa?
Na mimi bora ni nyote mpo mmefika. Mimi na njaa bwana.
Afadhali ni wako.
Hakuna afadhali, mimi nina njaa.
Kwani mdogo wako hajapika?
Muulizane wenyewe, mimi nina njaa. Muulizane kaa pale, muulizane. Mimi nina njaa.
Jamani, ngoja nikae kwanza.
Sawa kaa.
Mdogo wangu, mida hii saa 8 hujampikia kakako. Shida nini?
Kweli leo sijapika. Nimeshinda nimechoka na jana nimelala nimechoka kwa kweli sikuweza kuingia jikoni.
Punguza uvivu. Siku ukiolewa, nani atakuwa anapikia mume wako?
Pia dada nimeolewa. Nimelala nimechoka afu nimeamka nimechoka siwezi kuingia jikoni.
Kaka,
Usikilize.
ni kweli Anita anachoka. Hata mimi nimechoka kulingana na kazi hizi tunazozifanya. Unaonaje tukitafuta mfanyakazi?
Kama kuna tatizo mfanyakazi.
Ndio,
Mfanyakazi wa nyumbani, mfanyakazi wa wapi?
mfanyakazi wa nyumbani. Kule kuna kazi nyingi. Unaona? Kwa bila mfanyakazi, yani kazi majukumu yanakuwa mengi.
Sawa. Ili tuepushe kelele kelele mzunguko na mimi kila siku kila siku tunaongea swala moja. Tafuta basi wewe mfanyakazi.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante, mambo.
Poa, shikamoo dada.
Bye.
Hello.
Ah, shwari.
Vipi? Niambie.
Poa.
Mzee.
Mimi mzima.
Okay.
Ko. Dula
Baby. Mbona siku hizi umenona nini? Sije kaa kuna watu wananiibia.
Hapana mpenzi, wasiwasi wako tu.
Se. Sema sawa. Na enjoy sana kukuwa na wewe. Pia mtoto jicho jicho.
Mm?
Mm. Ah, sema uswazi. Hivi maliza wai hapo twende chumbani.
Twende bana, nitamaliza huko huko chumbani.
Kweli.
Twende tu.
Hapo kusikiza wewe.
Twende bana.